Karibuni kwa burudani, lakini niwaambie, nilisema tunayo surprise kubwa kabisa, si nyingine ni kutoka kwake Zuhra Othman Soud, maarufu zaidi kama Zuchu.
Halo, halo.
Zuchu tunaye hapa, na baada tu ya Kibati na mgeni rasmi kuzungumza, Zuchu atapanda jukwani.
Halo.
Burudani ipo ya kukata na shoka.
Hey.
Karibu Kibati.
Asema mwenge wetu ule upo aririma we, asema namu wako wakao mwenge unawaka vema we. Basi mwenge wa uhuru tunauona, hewe mwenge wa uhuru tunauona we, mwenge ule pale unaririma we, hoya we, mwenge wa uhuru wawaka vema.
Mwenge wa uhuru tunauona we, mwenge wa uhuru tunauona, mwenge ule pale unaririma we, oya we, mwenge wa uhuru wawaka vyema.
Asema mwenge wa uhuru tunauona we, Tanzania nzima tunauona we, mwenge ule pale unaririma we, hoya we, mwenge wa uhuru wawaka vema.
Mwenge wa uhuru tunauona we, mwenge wa uhuru tunauona we, mwenge ule pale unaririma hoya we, mwenge wa uhuru wawaka vyema, wawaka vyema, wawaka vyema, wawaka vyema, wawaka vyema.
Hema we mwenge wa uhuru, hema we mwenge wa uhuru, hema we mwenge wa uhuru, hema we mwenge wa uhuru. Asema uzimaji wa mwenge Kagera vo twafurahia we, wapongeza wakimbizaji wa mwenge wote hongera we, wananchi lazima tuwasifu kwa kazi bora. Sema uzimaji wa mwenge twapongeza leo Kagera, wananchi kwa kazi bora.
Kwanza jinga kama mbijanga, jinga kama mbijanga, kuna pango la dau kumeza jela nanga nichoke mtumbu wangu mwembe akachenga kuseni chomoke hadi kainga Tanga na kijisu changu bafu ninga katamika bafu hadi kainga Tanga. Kwanza kuna kijana kuna bata la kukungwa changa tena musiwale kuku wenu mkasingizia vipanga. Mie nipata na mama make makula kitoka kana kama kula samaki na mibaki na kitema ni paswa na ujenzi wa chechele chechele kujenga nyumba mbegele mbegele kujaza kifua chechele kia Hussein. Leo kwenda zinga kiasa vele vyo kushazika mishaka milele.
Sema Mheshimiwa Mama Samia, karibu tuwe sote shereheni. Wana wa ngoma ya Kibati tunafurahika sana kwa kualikwa ugeni we, nawe twakujua Afrika wapenda utamaduni, ila wana wa ngoma ya Kibati wanao twasikitika leo hapa uwanjani. Sema wanao twasikitika leo hapa uwanjani, setwamuuliza mtangazaji katweka mbali, kwa nini vosi yetu wa
Kwanza kitu muhimu salamu kwanza kabla yote.
Mmefatwa pamoja na kuwa mko mbali, mmefatwa huko huko mbali mliko.
Kwanza kitu muhimu salamu kwanza kabla yote. Mie Hussein na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na muitikie wote.
kazi endelee.
Kwanza Hussein na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na muitikie wote.
Makofi mengi kwao Kibati na viongozi wanaenda kuwatunza.
Mie nitaimba kwa kituo we huku nikimeza mate. Mie nishafika uwanjani, acheni niwaeleze. Kwanza nishafika uwanjani vo, acheni niwaeleze. Sherehe za Mwenge wa Uhuru leo hapa ndo kilele. Kwanza sherehe ya Mwenge wa Uhuru ndo hapa ndo kilele. Kwanza tufurahie kwa shangwe, tupige na vigelegele. Kwanza tufurahie kwa shangwe, tupige na vigelegele. Basi amani na utulivu vo kwetu idumu milele, sie twafurahia we.
Sema tufurahia. Asema mwenge ni tunu ya taifa letu, wasojua watambue, maana hayati Baba Nyerere alituachia mwenge utembee Tanzania nzima, mabaya uyafichue, penye dharau na chuki hakika ukayaondoe. Sema penye dharau na chuki Hakika ikayaondoe mwenge ulinde mipaka yetu, wabaya wakiingia mwenge ukawaripuo vosi yetu wa.
Wakimbiza wakimbizaji mwenge nyote hongera. Wananchi lazima tuwasifu kwa kazi bora.
Asema kilele cha mbio za mwenge leo Kagera zinaishia. Mana mwenge ulitueleza mengi na leo nakumbushia. Mana lishe bora kuipiga vita rushwa kuondoa na malaria. Asema kuipiga vita rushwa kuondoa malaria leo kutokomeza kumwa na maradhi ya mlipuko yasipate kutuzoea vosi yetu wa.
Wakimbizaji mwenge nyote hongera. Wananchi lazima tuwasifu kwa kazi bora.
Sema Mheshimiwa Mama Samia, wanao tunakupongeza sana. Ni kikundi chako cha Kibati vo mama wakitambua vizuri sana. Sewa nao twatokea Zanzibari ni JKU kikosi chetu kizima. Sema twatokea Zanzibari, hiki ni kikosi cha JKU tena kikosi chenye hekima tena taongozwa na Kanali mpendwa si mwingine afande daima vosi yetu wa.
Wakimbiza mwenge nyote hongera. Wananchi lazima tuwasifu kwa kazi bora.
Basi sherehewe leo twasherekea kilele cha mwenge wa uhuru twafurahia we. Hongera Mama Samia twakutolea.
Sema sherehe leo twasherekea, viongozi wetu wapo vitini wantulia we. Hongera viongozi wote twawatolea.
Asema wawapi we, wawapi viongozi wetu waje hapa tufurahike nao.
Asema wawapi we, asema wawapi viongozi wetu waje hapa tufurahike nao, tufurahike nao.
Sema waje hapa. Sema chanwa matunda we, leo mwenge wetu wang'ara.
Wachanwa matunda we, mwenge wetu ang'ara.
Chanwa matunda we. Sema nasema na vijana wa Tanzania musikize kwa makini. Sema Mheshimiwa Mama Samia siye anatujali tena ametuamini, maana kwenye serikali yake katupa nafasi za uongozi vijana serikalini. Sema kwenye serikali yake mama vijana katupa nafasi vijana serikalini. Basi tumunge mkono mama, tusimwangushe tukamtia huzuni. Asema tumunge mkono mama, tusimwangushe tukamtia huzuni, maana tukae tukitambua mama ameshasema tukimzingua naye atatuzingua, tulitia akilini vomieni.
Tuwe tunamalizia Kibati.
Sema
Kwanza chanwa matunda we, mwenge wetu ang'ara.
chanwa matunda we, mwenge wetu ang'ara.
Kwanza Mama Samia naye atambua mwenge wetu ang'ara we.
Chanwa matunda we, mwenge wetu ang'ara.
Kwanza chanwa matunda we, mwenge wetu ang'ara we.
Chanwa matunda we, leo mwenge wetu ang'ara.
Makofi mengi sana kwao Kibati. Ninatumai ndugu zangu hawa nafsi zao zimekunjuka. Niliwaweka makusudi kwa sababu wanasema Mungu hakuandikii barua, mmelipata tu jambo lenu. Hongereni sana Kibati. Bado burudani zipo kama nilivyosema, tunaye Zuchu kwenye ratiba yetu, lakini yupo Sholo Mwamba, vile vile yupo Dulla Makabila. Wote hawa watakuja kutuburudisha hapo baadaye. Na sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni mnyanyue tena Mheshimiwa Waziri Profesa Joyce Ndalichako ili aje amwite Mheshimiwa Waziri Mkuu atoe salamu naye akukaribisha wewe kuzungumza na hadhara hii. Karibu sana Profesa Joyce Ndalichako.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa ninayo heshima kubwa kumkaribisha Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa ambaye mimi ninahudumu katika ofisi yake. Wizara ya Kazi, Ajira ya Vijana na Wenye Ulemavu iko chini yake. Tunamshukuru sana kwa miongozo yake, kwa ushauri ambao kwa kweli umefanya kazi yetu ya kuratibu jukumu la Mwenge iwe nyepesi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa heshima kubwa naomba nikukaribishe utoe salamu, na baada ya salamu zako kwa heshima kubwa na kuomba umkaribishe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili aweze kuongea na hadhara hii. Karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Haya, wale wazee wa Kibati wa kulia na mimi bado wanaendelea kuonwa, na hivi sasa Mheshimiwa Rais mwenyewe amewashika mkono.
Mpite kwa upande wa kulia kwenu kule. Kulia kwenu, tumieni ile njia kulia kwenu tafadhali. Zanzibar hoye! Muungano hoye! Mheshimiwa Waziri Mkuu hoye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sasa kwa ajili ya salamu zako.
Wana Kagera oye! Wiki ya vijana, vijana oye! Vijana wetu wa halaiki oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Natambua pia uwepo wa Mama Dr. Philip Mpango, mke wa Makamu wa Rais, viongozi waandamizi wa zoezi hili la Mwenge wakiwemo Mheshimiwa Profesa Ndalichako, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, pia Mheshimiwa Hamza, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, na viongozi wote waandamizi ambao mko hapa, kama ambavyo mlitambulishwa kiitifaki, itifaki hiyo naizingatia. Mheshimiwa Rais, leo tumehitimisha mbio za Mwenge zilizokimbiwa nchi nzima kwenye halmashauri zetu zote. Mwenge huu unaoratibiwa na Ofisi ya Waziri Mkuu kwa ushirikiano na Wizara ya Habari, Utamaduni, Vijana, Michezo ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, chini ya Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, tumefanikiwa kupita kwenye miradi yote kwa kuikagua, kuweka mawe ya msingi, lakini pia kuizindua tayari kwa matumizi. Na kama ambavyo tumepata taarifa na kamanda wetu kiongozi wa mbio za Mwenge mwaka huu 2022, tumepata mafanikio makubwa. Ziko changamoto tumeziona, na kiongozi wetu kupitia risala yake, maeneo mengi yaliyokimbizwa Mwenge ni ya yale ya mamlaka za serikali za mitaa. Kwa hiyo taarifa ile, Mheshimiwa Rais, tutaipata nakala yake ili tumkabidhi Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, aweze kufanyia kazi na taasisi zote ambazo zinatakiwa kufanyiwa kazi kadiri ilivyoshauriwa. Mheshimiwa Rais, furaha kubwa tulionayo leo mkoani Kagera ni wewe mwenyewe. Mwaka jana tulipokuwa tunahitimisha mbio za Mwenge pale mkoani Geita, wilaya ya Chato, ulitutaka tutamke mkoa wa Kagera kuwa ndio mkoa ambao tutazima Mwenge mwaka huu. Kitendo hiki Mheshimiwa Rais ni mapenzi yako kwa Wanakagera, na Wanakagera tuliwaambia jana kwa heshima hizi, na napenda kurudia leo kwamba Wanakagera mmepata heshima na Mheshimiwa Rais wa nchi kuwapa tukio hili kubwa kabisa ambalo pia lina mchango mkubwa kwenye maendeleo yenu. Wanakagera oye! Mama Samia oye! Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais kwa mapenzi yake ya dhati kwa Wanakagera kuleta heshima hii mkoani Kagera. Mheshimiwa Rais, shughuli hii ambayo inaratibiwa na pande zote mbili, leo ilikuwa tuwe na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kutokana na majukumu yake yaliyomfanya awe nje ya nchi, amewakilishwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Hamza ambaye yuko hapa kwenye meza yako, lakini kwa pamoja na Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Injinia Zena Saidi ambaye pia yuko hapa. Tuwapigie makofi viongozi hawa kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, nao wameandamana na wananchi wengi kutoka Zanzibar, hata pia vijana wa halaiki miongoni mwao tuna vijana 200 kutoka Zanzibar ambao pia leo wako hapa Kagera. Tuna wasanii Kibati kimetoka hapo na dada zetu wawili Wenye sauti mzuri wametuimbia utenzi wao hapa na wengine wote ambao wamekuja kuungana nasi. Hii inadhihirisha muungano wetu namna ambavyo sasa unazidi kukomaa. Tujipongeze kwa kujipigia makofi wa Tanzania wote. Mheshimiwa Rais, hapa jukumu langu pamoja na utambulisho mdogo niliotoa hapa ni kuja kutoa salamu ambazo nimetoa, lakini jukumu langu ni kumkaribisha Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais, aje naye kutoa salamu kidogo. Yeye ndio atafanya kazi ya kukuinua Mheshimiwa Rais uje uhutubie taifa kupitia wananchi wa hapa Kagera. Kwa maana hiyo sasa nimkaribishe sasa Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Mpango aweze kusalimia na kukaribisha wewe. Karibu sana Mheshimiwa Dr. Philip Mpango.
Makofi mengi sana kumkaribisha Mheshimiwa Makamu wa Rais. Tumpigie makofi mengi sana. Bendera ziwe juu kwake Mheshimiwa Makamu wa Rais. Karibu sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, uzungumze na hadhira hii.
Kagera oye! Tanzania oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri wote mliopo na viongozi wote mlioko meza kuu na wananchi wote, wananchi wa Kagera na Watanzania mnaofuatilia tukio hili. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, wananchi hawa na Watanzania wote wanaofuatilia tukio hili wana hamu sana ya kukusikiliza. Kabla sijakukaribisha, naomba niseme mambo mawili tu ya shukrani. La kwanza, mimi mwenyewe ninakushukuru sana kwa heshima ulionipa kukuwakilisha kuzindua mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu wa 2022, kazi ulionituma na nikaifanya kule Njombe tarehe 2 mwezi wa 4. Ninakushukuru sana. Kama ambavyo kule ilifana na hapa napo imefana sana. Kwa nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambao wanaratibu tukio hili kitaifa na wizara zilizo chini yao. Walilifanya vizuri sana kule Njombe, wamefanya vizuri sana katika mikoa yote, na sasa hapa tunapohitimisha kwa pamoja na wakuu wa mikoa yote, wakuu wa wilaya na wananchi wote walioshiriki, na wapongeza sana, asanteni sana. Mheshimiwa Rais, jambo la pili, ninapowashukuru viongozi hawa, kwa kweli ni watiifu. Mbali na vijana wale ambao tuliwapa maelekezo ulionipa ya kupeleka matumaini kwa wananchi wa Tanzania, wameifanya vizuri sana. Kwa hiyo ninawapongeza sana sana. Lakini pia mawaziri hawa walifanya kazi pamoja na kuelekeza ile timu, niliwaambia lazima wahakikishe muungano unadumu, na niliwaagiza pale walete ngoma ya Kibati Kagera, na wamefanya. Niliwaambia wawalete wale mabinti wenye sauti tamu kama chiriku, wamefanya. Muungano oye! Muungano oye! Mheshimiwa Rais, naomba nimalize kwa ombi moja tu. Tumesikia kwenye risala changamoto ya hali ya hewa ilivyo katika taifa letu. Ni changamoto kubwa, sio tu kwa nchi yetu, lakini kwa ulimwengu mzima. Kila nchi ina wajibu.
Kwa nataka kukuomba Mheshimiwa Rais, kama utaridhia, miradi ya mazingira iwe ni miradi inayokaguliwa katika kila wilaya katika mbio za Mwenge kitaifa kuanzia mwaka ujao wa fedha. Tanzania oye! Tunao wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba tunaachia watoto wetu hawa, vijana hawa halaiki ambao wamefanya kazi nzuri sana. Halaiki oye! Halaiki oye! Tunao wajibu wa kuwaachia Tanzania nzuri, Tanzania inayopendeza na vijito vingi vya maji na bahari nzuri na maziwa mazuri. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, sasa ninayo heshima kukukaribisha uje uongee na umma huu wa Watanzania walioko hapa uwanjani na wote wanaokusikiliza kupitia vyombo vyetu vya habari. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Wote tunyanyuke tumpungie mkono Mheshimiwa Rais wakati anaenda eneo lililoandaliwa kwa ajili ya
Mama Samia mama oh, mwenyekiti wa chama huyo huyo, oh, Mama Samia mama oh, ale mama twende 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 twende, kazi iendelee.
Anaupiga mwingi mwenyekiti wetu, anaupiga mwingi rais wetu, anaupiga mwingi amiri jeshi, anaupiga mwingi mwenyekiti
Asante, asante, asante
Rais Samia twende
wetu.
Mheshimiwa Rais.
twende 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 twende, kazi iendelee.
Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Kagera oye! Mwenge oye! Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mama Mpango, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mama Majaliwa, Mheshimiwa Mgeni Hassan Juma, Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, waheshimiwa mawaziri, na hapa nitambue mawaziri wenyeji wenye sekta, Mheshimiwa Ndalichako na Mheshimiwa Hamza kwa niaba ya Mheshimiwa Tabia Mwita, waheshimiwa mawaziri wengine mliopo kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, viongozi wengine waandamizi wa serikali, ndugu Zena Said Ahmed, Katibu Mkuu Kiongozi Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ndugu Daniel Chongolo, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa, mkoa na wilaya, waheshimiwa wenye viti wa kamati za kudumu za Bunge, Katiba, Sheria na Kamati ya Bunge ya Ukimwi, pamoja na wabunge na waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wote mlioko hapa, ndugu makatibu wakuu kutoka serikali mbili, Serikali ya Jamhuri ya Muungano, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wakuu wa taasisi za serikali na taasisi binafsi, mwakilishi wa familia ya Baba wa Taifa ndugu yetu Makongoro Nyerere, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naogopa kufukuzwa nilikuruka, Mkuu wa Mkoa wa Kagera pamoja na wakuu wa mikoa wote walioko hapa kutoka Tanzania bara na Zanzibar, waheshimiwa viongozi wa dini, viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa mliokuja kuungana nasi hapa, viongozi wa kimila, waheshimiwa machifu na wazee mashuhuri wa mkoa wa Kagera, ndugu zangu wanahabari, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwenge oye! Ndugu zangu, leo ni siku nyingine adhimu tunapoadhimisha kumbukumbu ya Baba wa Taifa, ikiwa ni miaka 23 tangu kuondoka kwake. Hatuna budi kumshukuru Mungu mwingi wa utukufu na rehema kwa kutuwezesha kukutana hapa leo katika hali ya amani, upendo na umoja. Kwa dhati kabisa naupongeza mkoa wa Kagera kwa kukubali kuwa mwenyeji wa maadhimisho haya, yanayojumuisha kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru, kumbukizi ya 23 ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wiki ya vijana kitaifa. Pongezi zangu pia kwa maandalizi mazuri mlioyafanya ya kufanikisha maadhimisho haya chini ya uongozi wa Mheshimiwa Joyce Ndalichako, Waziri wa Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, lakini pia Mheshimiwa Hamza Hassan Juma ambaye ni waziri katika ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, anayemwakilisha Mheshimiwa Tabia ambaye leo yuko nje ya nchi. Lakini vile vile usimamizi wa Mheshimiwa Albert John Chalamila, mkuu wa mkoa wa Kagera, na wananchi wote wa mkoa huu. Pongezi zangu zaidi kwa matengenezo makubwa yaliyofanywa kwenye uwanja huu wa Kaitaba. Nilishafika Kaitaba mwaka huu huu, hali haikuwa hivi. Hongera sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Lakini niendelee kuvishukuru vikundi vyote vya burudani vyote vilivyopita hapa, vijana wenye ulemavu, utenzi, wahamasishaji na wote wengine kwa kutufanya tukae kwenye sherehe hizi bila kuchoka. Pongezi za dhati kabisa kwa wajukuu zangu wa halaiki. Leo mmefunika na mmefanya vizuri sana. Hongereni sana. Sote tulio hapa ni mashahidi kuwa shughuli hii imefana sana. Hongereni sana. Pamoja na shukrani hizo, shukrani za kipekee ni kwa Kanisa Katoliki hapa Bukoba chini ya uongozi wa Baba Askofu Methodius Kilaini kwa kuanza siku hii na misa ya kumwombea hayati Baba wa Taifa. Tunashukuru sana. Aidha, nawasifu na kuwapongeza vijana wetu sita wakiongozwa na kijana sahihi Nyanzabara Geraruma kwa kukimbiza Mwenge wa Uhuru nchi nzima tokea tarehe 2 Aprili mwaka huu hadi leo tarehe 14 Oktoba, na kwa kufuata misingi ile ile iliyowekwa na waasisi wa taifa hili ya kuwahimiza wananchi kudumisha uzalendo, umoja na mshikamano na kufanya kazi kwa bidii. Ndugu wananchi, kama mnavyofahamu, mwasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipenda haki na usawa na alichukizwa sana na ukandamizaji na dhuluma. Ni katika mantiki hiyo hiyo vijana wetu waliokimbiza mwenge walifanya kazi ya kuelimisha na kusisitiza mapambano dhidi ya dhuluma, ufisadi na rushwa, mapambano dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya, kuelimisha wananchi kupambana na maradhi hasa ukimwi, kifua kikuu, malaria na uviko 19. Walihamasisha uchangiaji damu salama na walifanya kazi ya kulazimisha kurejeshwa kwa jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 2 milioni 210 zilizokuwa zimekopwa na vijana wengine na kupotea. Ninawapongeza sana kwa uzalendo, uadilifu na umakini mkubwa. Asanteni sana sana kwa kazi nzuri mlioifanya. Nimeelezwa kwamba vijana hawa sita, watano wanatoka kwenye vyombo mbalimbali vya ulinzi na mmoja peke yake bado hajapata pa kushika. Sasa Waswahili wanasema mcheza kwao hutunzwa. Kwao vijana tutaangalia kwa jicho la rehema. Lakini pamoja na hawa, niwapongeze sana vijana wetu waliotembea kutoka Dar es Salaam hadi Bukoba kwa mguu. Nawapongeza sana, huu ni uzalendo, wamefanya jambo kubwa sana na wenyewe nao wanapaswa kutizamwa kwa jicho jema la rehema. Hivyo siku ya leo sote tunawajibika kukumbuka mambo mema yaliyofanywa na waasisi wetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati mzee wetu Abeid Amani Karume na urithi waliotuachia. Nami nitumie fursa hii kuwaomba Watanzania wote kuendeleza kuwaenzi wazee wetu hawa, kumwenzi baba wa taifa Kwa kupinga vitendo vya ufisadi, rushwa, chuki, dharau, kuuenzi umoja na mshikamano na utu wetu, na kuchapa kazi kwa bidii kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, tukiwa katika hadhara hii tumesikia historia ya Mwenge wa Uhuru iliyoelezwa vizuri na Waziri Ndalichako. Tumeelezwa falsafa ya Mwalimu Nyerere na dhana ya Mwenge wa Uhuru hadi kufikia kupatikana kwa maneno ambayo yalitujenga Watanzania kwa imani na itikadi iliyozaa uzalendo wa kweli. Maneno hayo yamekuwa kichocheo kikubwa katika kuhamasisha maendeleo, uzalendo, umoja, mshikamano na kudumisha amani ndani na nje ya taifa letu. Naomba nami mniruhusu kuyanukuu maneno hayo. Yanasema: